Cha ndizi katika eneo hilo la Kisii. Mengi utayapata baadaye kama alivyokueleza. Kwa sasa tukiangazia mengine ni kwamba viongozi wa makanisa wanahofia huenda maslahi ya wananchi yakakosa kuangaziwa katika mazungumzo kati ya serikali na upinzani kutokana na misimamo mikali ya pande hizo mbili. Hofu hiyo sasa imewafanya viongozi hao kutaka makanisa pia kushirikishwa katika mazungumzo hayo. Wakiongozwa na mwenyekiti wao wa kitaifa Askofu Hudson Ndeda, wanasema kutokana na hali ilivyo katika serikali na upinzani, pande hizo zinaonekana kuwa na misimamo ya kibinafsi, hali inayoonekana kukwamisha mazungumzo hayo.
So tunataka wale ambao wamekaa kwa hiyo meza waondoe misimamo mikali, na ni wakati sasa wanatuonyesha kwamba hawana suluhisho ya haya mambo. Serikali na opposition hawana suluhisho. Basi kwa hivyo tunataka watu involve hata sisi kanisa, ili tukaweze kukaa kwa hiyo meza tuwaambie, maana sisi ndio tunakaa na watu hawa, watu wote wanakuja kanisani na tunajua kile watu wetu wanapitia.
Amani iwe katika taifa letu na tuweze kukaa kama nchi moja. Hatungependa taifa letu liingie katika mafarakano vile tunaona kule Sudani inatokea. Hatungependa mambo kama hayo yaweze kutokea.
Wamama sisi ndio tunaumia. Wamama tumepoteza watoto. Wamama waume zetu wanakufa na tunabaki kama wajane. Hii mambo ya maandamano ikiendelea, sisi ndio tunaumia zaidi. Ningeomba tafadhali rais wetu, tafadhali, pamoja na former prime minister, mkae chini msikie kilio cha wamama.
Na mbali na hayo ni kwamba kampuni ya